Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania.
Lakini leo nataka nikupe siri ndogo, Mheshimiwa Rais. Sisi ulioturudisha kwa imani kubwa, haikuwa rahisi kivile. Tulipoanza nawe ilikuwa ngumu. Hukuwa unatuona, tulikuwa tunalia kila siku. Ukimkuta Mpango anasema na uprofesa wote huu, mimi naambiwa hivi na hivi na hivi. Ukija kwangu nasema he, mwaka huu. Lakini na kina Kasimu wote hawa. Lakini uliendelea kutunyoosha Mheshimiwa. Mheshimiwa, tumenyooka. Miaka miwili ya kwanza, wa kwanza ule tulinyooka, wa pili basi kwa tena tunateleza tu. Miaka mitatu iliyobaki tukachapa kazi kweli kweli mpaka ukapata imani na sisi. Lakini nataka nikuahidi kwamba kama walivyosema Dr. Mpango na Waziri Kabudi kwamba tumenyooka na tumekuwa walimu sasa. Tunasubiri baraza la mawaziri tutakaloliteua. Sisi tutakusaidia kazi sasa. We fikiria mengine makubwa, lakini sisi tuliotangulizwa tayari tuna uwezo wa kunyoosha wenzetu. Kama alivyosema Mpango, kama alivyosema Kabudi, tayari tuna uwezo wa kunyoosha wenzetu. Kwa hiyo we fikiria makubwa, twende mbio na wewe ya kuwanyoosha tutakaowateua tuachie sisi. Lakini nikushukuru kwamba umetupa imani, nasi tumejijenga na imani mara mbili zaidi. Kama walivyokuahidi wengine, nami nikuahidi tutachapa kazi kutimiza zile kurasa 303 tulizopita kuzinadi kwa wananchi. Mwenye mafedha ameshasema hatakuwa na mchezo, atakwenda azikusanye ili atuwezeshe sisi kwenda kufanya kazi. Anayeshughulika na mambo ya nje hatakuwa na mchezo, atakwenda kuhakikisha kwamba uhuru wa Tanzania unabaki kwamba uhuru wa Tanzania, tufanye mambo yetu tukiwa huru, na anayekuja kwa msaada tutampokea, lakini si kwa mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru na nikupongeze sana kwa kazi nzuri uliyoifanya miaka miwili ya kwanza ya kushughulika na kujenga rasilimali watu, na rasilimali watu zile zikafanya kazi, tukaweza kurudi na kufanya tena awamu hii ya pili. Tunakushukuru sana. Tulilia sana, tulikulani sana, lakini sasa wote kila kukicha tunapiga magoti kwa Mungu. Mungu tuwekee mtu wetu. Mungu mpe afya mtu wetu. Mungu mpe busara mtu wetu. Mungu mjaze kila laheri huyu mtu wetu. Mwanzo ni mgumu, lakini baadaye Mheshimiwa tumesoma na tumejua. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Sijui tuseme maneno gani ambayo utaweza kujua kwamba kweli tunakushukuru. Lakini tunakushukuru. Ahadi yetu kwako pamoja na pongezi kwa wenzangu waliochaguliwa, lakini na wale watakaoteuliwa wengine, ahadi yetu kwako tutachapa kazi mpaka tuweze kuyatimiza yale tuliyoyanadi kwa wananchi. Bado mengi kwa wananchi yanasubiriwa. Kuna tatizo la maji, mengine tumefanya vizuri, maji hatukufanya vizuri, bado tunatakiwa kwenda kufanya mengi kwa wananchi. Kwa Mheshimiwa, sisi tunakushukuru na tunakupongeza, lakini tumie fursa hii pia kuwapongeza waliochaguliwa, Dr. Mpango na Waziri Kabudi. Kile kilio chetu kimelipa sasa, na nadhani mlikuwa mnaona kwa nini rais alikuwa anatumia chuma cha moto kutupaka mgongoni tunyooke. Matokeo yake ni hayo kwamba mmekuwa wa kwanza kuaminiwa na kurudi katika system. Kwa hiyo nawapongeza sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru sana, nami niungane na wote wanaokuombea kila laheri uweze kutuongoza pia vyema miaka mitano hii, twende tukatumikie wananchi. Asante sana.
Nilikuwa ninaangalia kwenye vyombo vya habari na wengine wakishangilia, Wakisema Mheshimiwa Kassim sasa amepata miaka mingine 5, kana kwamba nimeshawaambia atakaa miaka 5. Na wakazi wa Lindi nikasikia wengine wanafurahia na wengine wanajipongeza mahali fulani kwamba tumepata waziri mkuu kusini tena Kassim miaka 5 mingine. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge na nataka nimwambie Mheshimiwa Kassim na Watanzania, kazi ya waziri mkuu haina garantii. Na nilitaka nilizungumze hili Mheshimiwa Waziri Mkuu aelewe. Itategemea na performance yake. Kwa hiyo tumuombee ili angalau afikie kwenye rekodi ya Mheshimiwa Sumaye. Miaka ambayo alionayo na garantii ni miaka 5 ambayo ameimaliza. Hii mingine ni probability, na ni lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu sisi wanasiasa tuna tabia ya kufurahi furahi. Mimi nampa pole na Mama Majaliwa, jitayarishe kwenye hilo, muombee mume wako, anasema nakupa raha. Huu ndio ukweli. Na hata kwa mawaziri hawa niliowateua wawili na hata wale nitakaowateua hawana garantii, kwa sababu sisi tumezunguka kuahidi kwa wananchi kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Wananchi wametupa kura nyingi, wametuamini. Imani yao ni lazima iwe reflected kwa yale tutakayoyafanya. Imani yao ni lazima tukailipe sisi. Imani walioitoa kwa Chama cha Mapinduzi ni lazima tukaitimize kwa nguvu zote. Na hii ni kwa sisi tunaochaguliwa huku kwenye baraza la mawaziri, including waziri mkuu na mimi na makamu wa rais, lakini pia hii iwe reflected kwa ninyi wabunge. Kupata asilimia 84.4 ni kitu kikubwa mno, ni deni kubwa mno, haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Wabunge 28 wanapita bila kupingwa, halafu wabunge wengine wameshinda kwa asilimia 97, 98, ukitoa tu wachache. Hili ni deni kubwa, na kutokana na deni hili lazima sisi lituumize sisi wote wachaguliwa, waheshimiwa wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani. Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania rais wa Zanzibar apate asilimia 76. Mpaka Pemba tumepata viti wabunge kule. Maana yake wananchi wametukopa imani, na sisi lazima tukafanye makubwa sana. Na ndio maana waziri mkuu nampongeza, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita alifanya kazi super. Ni mnyenyekevu, msikivu. Anayoyasema Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kweli, mkichekeana hamwezi mkafika. Ije ufike unasema makamu wa rais umependeza, umevaa nguo gani? Ushungi wako unapendeza. Wakati miradi ya maji kule inalala, wakati barabara hazitengenezwi, ni kumburumisha tu, nenda huku ndio ulioomba hiyo kazi. Sasa lugha za namna hii hawazoea watu, lakini mzoezoee kidogo. Lakini namshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais amezoea, Waziri Mkuu amezoea, na wale mliowachagua karibu wengi walizoea. Na mimi nilifikiri Nilikuwa natimiza wajibu wangu kwa manufaa ya Watanzania, hasa wanyonge. Kwa hiyo namshukuru makamu wa rais amelisema hili, ni ukweli. Mimi diplomacy sijui. Mimi najua 2 kujumlisha na 2 ni 4, au 2 kujumlisha na 2 ni 5 kutoa 1. Basi.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.